Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana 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 katika ule wasaa mzuri kabisa wa kile kipindi kizuri, kipindi cha Lulu za Injili. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametukutanisha mimi pamoja na wewe unayenifuatilia kwa uzuri hapo kupitia Morning Star Radio, lakini pia kwa wewe ambaye uko nyumbani kwako sebuleni sasa ukinitazama kupitia Hope Channel Tanzania. Na karibu, maana kipindi hiki kinakupatia nafasi nzuri na adhimu ya kuweza kuwafahamu kwa undani, kufahamu malengo yao, kazi zao, mipango yao, lakini wapi walipo, historia yao, waimbaji mbalimbali wa vikundi, kwaya pamoja na waimbaji binafsi ambao tumekuwa tukibarikiwa na kazi zao, lakini basi yawezekana kwa namna moja au nyingine huwafahamu kwa undani. Basi Lulu za Injili kinakupatia nafasi nzuri ya kuweza kuwafahamu. Na leo ndani ya studio hizi za Hope Channel Tanzania, kutoka mbali kabisa kule mkoani Geita, tunakutana na kwaya nzuri nzuri sana. Mimi binafsi kiukweli nishawahi kuwashuhudia na walinibariki sana kwa kazi nzuri sana. Na hapa ninaizungumzia kwaya ya Katoro. Hao ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Na hivyo basi, kwa kuwa inakuwa si sio kazi ndogo sana kuwaita kwaya nzima, maana ninaijua Katoro jinsi walivyo wengi. Na hivyo basi wanao mwakilishi hapa ambaye wamemtwisha jukumu hili kuhakikisha ya kwamba anaiwakilisha kwa uzuri kabisa kwaya Katoro kutoka kule mkoani Geita. Ninaye Bwana Bulia Leonard ambaye yeye ni mwalimu, yeye ni mtunzi, lakini hauwezi ukawa mwalimu bila kuwa mwanafunzi.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo naye pia ni mwimbaji wa kwaya ya Katoro, na ananiambia yeye ni katibu.
Yeah. Yeah.
Anayesema, unajua katibu ndiye mtendaji wa kwaya. Ukiona kwaya inaenda vizuri hivi, basi ujue katibu alicheza nafasi iliyo sahihi kuhakikisha wanakwaya wanakaa katika sehemu sahihi. Kutoka Katoro Central kule mkoani Geita mpaka katika studio za Hope Channel Tanzania hapa jijini Dar es Salaam.
Yeah. Mm.
Karibu sana Bwana Bulia.
Asante Mr. Prince.
Habari za Katoro?
Kwa kweli ni nzuri sana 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 sana.
Unaionaje Dar es Salaam?
Dar es Salaam kwa kweli ni najisikia vizuri kwa kweli. Kwa mara ya kwanza ndo nimekuta Dar es Salaam ina baridi.
Wewe usiniambie.
Kwa kweli kwa mara ya kwanza sasa najifunika tashuka.
Unajiuliza hivi kweli niko Dar es Salaam?
Hivi inawezekana au ndo mwisho wa dunia huu? Yaani maajabu, haya ni vitu vya ni kweli maajabu sana. Ni maajabu sana. Yaani baridi imekuwepo. Sasa nimeshangaa sana, lakini sio sana kivile.
Okay.
Ni hali nzuri ambayo sisi tumeizoea kule kwetu. Ni hali nzuri ambayo kwa kweli inatuvutia pia hata sisi ambao tulikuwa tunaogopa ukienda Dar es Salaam joto, joto sana, lakini sasa unakutana hali nzuri, kuna joto kidogo, kuna baridi kidogo, kwa hiyo tunapata fresh air.
Joto. Okay.
Namshukuru Mungu nimefika Dar es Salaam salama. Ni safari ndefu of course.
Kweli.
Unakaa mpaka unasahau kana kwamba unasafiri.
We, hivi?
Yaani unasahau kabisa. Maana kila ukisinzia ukiamka bado hujafika. Kila ukisinzia ukiamka hujafika. Safari ndefu sana. Ndefu sana. Lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumefika salama.
Naam. Naam, naam.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli sana. Ndio maana sasa tuko hapa katika studio zenu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sana.
Nimefurahi sana mlipoitikia wito baada ya kuambia jamani, hebu msipite bure ya Dar es Salaam.
Yeah.
Ni uwepo wenu Dar es Salaam hapa, hebu angalau pate nafasi ya kufika ndani ya studio. Na nyinyi kwa haraka mkasema basi hilo linawezekana.
Bwana, kwa kweli nilipopata simu yako Mr. Prince, kwanza nilijiuliza bwana, kumbe hata sisi jambo zuri linaweza kutokea Katoro, hata sisi tunafahamika, hata sisi, yaani mimi mtu mdogo hivi Prince nani ananifahamu? Nilifurahi sana. Sema bana, ulivyosema nimesikia Katoro mko hapa mjini, sema Katoro kwaya, sema tunasikia hivyo, sema hapana.
Okay.
Nipo tu mimi peke yangu. Basi tunakuhitaji hapo bwana. Nikasema mimi ni nani bwana, mtu mdogo sana.
Kwa hiyo nikaona niitikie wito. Yeah.
Unajua Lulu za Injili, kipindi hiki kiko kwa kila mtu.
Yes, yes. Ni kweli.
Lakini pia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio ni ya kila Mtanzania.
Ni kweli, ni kweli.
Popote pale tutafika. Unajua tu ni hivi juzi juzi tulikuwa Dodoma pale.
Yeah.
Ingawa pia tuna ofisi ziko pale, lakini pia tulikuwa pale.
Yeah. Ndio.
Na yawezekana na sisi ukashangaa kesho kutwa tunafika Katoro.
Yaani tunawakaribisheni.
Tunakuwa mubashara hapa kama ambavyo na wewe unatoka Katoro na wewe uko hapa na
Yaani kweli, na sisi tamanio letu tunatamani mfike Katoro siku moja.
yes.
Yaani ile Katoro ya miaka ya 2000 nyuma, 2010 nyuma au 2020 nyuma, sio sasa hivi.
We.
Kuna maendeleo makubwa sana hata pale kanisani kwetu. Pale kwa kweli ukifika wewe mwenyewe utashangaa kwamba hivi kumbe hata mambo mazuri hata huku yanafanyika kumbe. Yeah.
Okay, hebu tuambie, tunapoizungumza kwaya ya Katoro, tupatie picha angalau kwa mkazi wa Dar es Salaam, inawezekana anatufuatilia kwa sasa, asipate vizuri kidogo kwaya na kanisa kwa ujumla.
Bana. Ni kweli.
Inawezekana siku moja mtu akafika, au kesho mtu ana safari ya kuelekea Katoro kule Geita.
Yeah.
Akasema bwana, kwa sababu nilisikiliza kipindi cha Lulu za Injili, hebu nikatamani kusali pamoja na watumishi wa Mungu hawa niwaone.
Ndio. Yes.
Na kanisa la Katoro liko maeneo gani pale Katoro?
Ya, kwa kweli kwanza ni wakaribishe wote wanaoweza kupita ile barabara ya kuelekea Bukoba na hata Uganda.
Okay.
Katoro Central SDA Church tupo Katoro mjini pale. Sasa hivi, zamani ilikuwa ni mtaa mmoja na sasa hivi ni mitaa minne ndani ya ule mji.
Okay.
Na sisi Katoro Central ndo mtaa mama, na sasa hivi tuko pembezoni kidogo tu mwa barabara kuu inayoelekea Bukoba. Unapita kwa mzee wetu hayati Magufuli, unaelekea kule Bukoba.
Okay.
Kwa hiyo ni kilomita chache sana kutoka pale kwetu kwenda pale Chato, then unaenda Bukoba. Lakini pia ni kanisa ambalo kwa kweli lina historia ndefu. Ni kanisa ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na limeanza kama kanisa dogo, lilianza kama kanisa dogo sana pale Katoro.
Okay.
Lilianza kama kanisa dogo, then lika chini ya wazee wetu. Mmoja hivi karibuni alikuwepo mama yetu ametuacha, lakini ni historia wale wazee ambao walianzisha pale, kina mzee Anaitwa Majaga, walikuwa walianzisha pale ile kanisa ikiwa ni kundi dogo kutokea kule Katangalo, na wakaanzisha pale, then likazaa Buselesele na makanisa mengine.
Mm. Mhm. Okay.
Na katika historia ya pale Katoro ulikuwa ni mji mdogo tu, ulikuwa ni mji mdogo tu, lakini sasa hivi imekuwa ni trading center, ni mji wa kibiashara.
Mm. Mm. Okay.
Hapo ni mji mkubwa sana wa kibiashara, na wale ambao wananisikia hivi wafanya biashara, kama unahitaji kutrade, njoo Katoro, kuna fursa nyingi, waweza ukaanzisha pale miradi yako.
Mm.
Ni center nzuri katika uwekezaji, katika biashara, katika kila kitu. Na hata hivyo nikwambie Mr. Prince,
Mm.
imekuwa ni center ya kivutio pia.
Okay.
Inavutia sana.
Mhm.
Mimi nakwambia kama sio kazi tu ya hapa, ukija Katoro pengine usiondoke pale.
Mm. Mm. Kwa umesema kanisa lilianza muda mrefu kidogo kiasi kwamba mpaka sasa limezaa makanisa mengine.
Ya, meza makanisa mengi.
Unataka kuniambia kwaya ilianza lini?
Kwaya tangu kipindi kile ilikuwepo kwaya ndogo walikuwa wanaimba, unaona, tangu miaka ya 70.
Mm.
Unaona, ilikuwepo kwaya ndogo wanaimba katika ule mfumo wa kizamani bila hata vyombo, wanaimba, wakawa wanarithishana, wanakuja wapya wanachukua, wanakuja wapya wanachukua, wanakuja wapya wanachukua.
Mm. Mm. Okay.
Na kwa kweli historia ya kwaya sio ya karibuni hivi, ni ya siku nyingi sana.
Mm. Mm.
Isipokuwa sasa katika uimbaji sasa wa kiinjilisti, uimbaji wa kiinjilisti imeanza takriban mwaka 1990, kuanzia 95 pale kwenda 2000 pale walianza pale.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kipindi kile hawakufahamika sana na wameendelea hivyo.
Mm.
Sisi wakati tunaingia pale tukuta kwa iko vizuri, iko vizuri kabisa. Mimi nimeingia pale mwaka 2012.
Ah, okay.
2012 nimefika pale.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale nikuta kwaya naimba vizuri kabisa na nilivutiwa pia, maana mimi nilitoka kutoka Kirumba na unafahamu Kirumba wanavyoimba.
Ah, yes.
Kwa hiyo nilikuwa hivi kweli nitaweza kuimba huko, nitaweza kweli?
Nitaweza.
Kuta kumbe kakwaya kapo kazuri bwana. Sisi warafi wa nyimbo unasikiza kwanza, unaangalia hii inafaa hii. Lakini sasa kwa hiyo nikavutika sana, lakini kwa mwaka huo sikuweza kujoin kwaya na nikawepo tunasikizia, maana ndo nilikuwa nimeajiriwa huko. Kwa mwaka uliofuata wa pili, uzalendo ukanishinda, nikajoin kwaya.
Okay.
Nilipojoin kwaya tukaanza kupiga muziki. Sasa kipindi kile ndo sasa transformation ya mafundisho ya kibiblia ambayo yalikuwa yamekuja na mashauri yanayokuja kwa ajili ya muziki yakawa yanahiti sana kanda zile. Kanda ile ya Katoro. Kwa hiyo watu
Kwa hiyo wakati huo mlikuwa mnaimba mfumo gani?
ya tulikuwa tunaimba, ilikuwa
Mnatumia gitaa au mkapiga kapela tu au mfumo?
walikuwa wanatumia keyboard kwa mfumo wa keyboard wa nani wa hizi walikuwa wanachanganya note song, lakini pia na kapela walikuwa wanapiga, lakini sana walikuwa wanapiga muziki yao, lakini kwa kutumia hizo beat tunazosema hizo, na walikuwa wanapiga live pia.
Okay. Okay.
Walikuwepo vijana walikuwa wanapiga pale, na wakumbuka kama kila mmoja alikuwa anaitwa Gabriel Fu, alikuwa anapiga pale muziki, nadhani kama unamfahamu. Kuwepo rafiki yangu mmoja anaitwa Dickson Siva anaimba hapa Mbiu, na amewahi kupiga pale.
Sawa. Sawa.
Kulikuwa wanapiga vijana, walikuwa wanaimba vizuri. Kwa kweli nilipenda uimbaji wao na kwaya ilikuwa hivyo, lakini by those time haikuweza kufahamika sana. Haikuweza kufahamika sana kwa sababu ya sijui ni kwa nini, lakini walikuwa wanaimba pia vizuri. Na baada ya hapo tuli transform sasa kuanza kuimba muziki ambao hautumii sana kiki, kwamba ni vocal oriented, kiki inakuwa haimo. Kwa hiyo ndio mfumo ambao sasa tunao, ni sisi tumeona tuchague mfumo huo, ndio tunaoimba huo mfumo.
Okay.
Yeah.
Ninatamani kufahamu ya kwamba swala hili la mabadiliko ni kutokana na mashauri ambayo yamekuwa yakitolewa na kanisa labda kwa wakati huo hapo katika ukanda wenu, au ni kutokana na ujio wa vizazi vipya.
Yeah.
Mfano kama wewe umetoka Kirumba kule na labda ukaja huko na changamoto mpya usema hebu tuangalie ni staili hivi, au labda ni kwa sababu ya mabadiliko mfumo wa walimu ambao walikuwepo kwa wakati huo. Nini ambacho kimepelekea mabadiliko ya hayo ambayo yametokea kwa kwaya ya Katoro? Mwalimu Bulia, ninatamani sasa kufahamu, maana kutokana na maelezo ambayo umenipatia hapa ninaanza kuona na inawezekana kuna mtazamaji pia na msikilizaji anataka kujua ya kwamba okay, sasa kwaya mabadiliko ambayo umeyazungumza ambayo yametokea hapo katika kwaya hasa, sitaki kugusia sana kuanzia huko nyuma maana haukuwepo.
Yeah. Yeah.
Lakini pale ulipoanzia wewe sasa na kuendelea, mabadiliko ya kiuimbaji ni kwa sababu ya ujio wa nyie walimu walimu wapya, maana unajua walimu na nyie mnakuwa na aina yenu, yani mwalimu Bulia akija ana kaina kamfumo kake ambako anatamani pia, kama ilivyo kwa watu wa michezo wanasema kocha akija anakuja na staili yake, kwa bwana mimi ninakuja nitaifundisha hii timu lakini tutatumia mfumo huu hapa.
Yeah.
Yes, sasa sijajua labda kwa sababu mwalimu Bulia kaja akasema bwana mimi nimetoka kwetu kule na mnahitaji niweze kuwasaidia na mimi ni mwalimu basi hebu tutumie mfumo huu hapa. Au labda kwa sababu ya mashauri ambayo yamekuwa yakitolewa na kanisa hasa kwa maeneo tofauti tofauti ya namna gani ya kuimba.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho kimepelekea kwaya ya Katoro kuwa na mabadiliko au mfumo tofauti tofauti wa uimbaji?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri Mr. Prince. Ni swali zuri sana ambalo kwa kweli linahitaji kweli maelezo mazuri. Ni actually katika tunapokuwa tunamsubiri Yesu hapa duniani, ujio wake wa mara ya pili kuja kutuchukua kutupeleka mbinguni, Yapo mabadiliko mengi yatatokea, yatakuwepo mabadiliko mengi mengi, na kuna vitu vingi tutaviacha.
Sawa.
Kuna vitu vingi tutaviacha, vitu vingi katika mziki, katika kuhubiri, katika mtindo wa maisha, lakini katika mtindo wa maisha yetu ya Kikristo tutaviacha.
Naam.
Kwa hiyo tuna kulingana na mafundisho ambayo tunaona watu wanashauri, kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kimeshaingia ndani ya kanisa. Wewe mwenyewe unafahamu.
Ndio.
Katika mziki kulikuwa na intercropping tunaita. Kuna mazao ya mziki ya kidunia yalikuwa yashaanza kuingia katika kanisa. Kwa hiyo viongozi wa kanisa wakapiga kelele sana pale, jamani sasa nguo.
Ndio.
Na hapo nyuma nadhani afadhali sasa hivi watu sivyo wanapiga mziki vizuri actually. Hapo nyuma mziki mtu ukisikia unapigwa mziki ni rumba kweli yani. Ni rumba yani. Na vijana walikuwa wamefikia hali ambayo kwa kweli akipiga mziki wewe mwenyewe unakubali. Na sasa hiyo kwa kweli ilikuwa ilete utukufu kwa Mungu. Kwa mafundisho akatoa mengi ya mziki, jamani pigeni hivi, wapiga tunapenda sana mtukuze Mungu waimbaji, pigeni hivi na vile na vile. Lakini pamoja na vile kuna baadhi ya watu walichange. Ni kweli walichange kabisa katika uimbaji wao, na wengine sasa hivi wanaendelea kubadilika taratibu, na wengine tayari tulishaanza, tunaendelea hivyo. Na pale sisi sio kwa sababu mwalimu alikuja akaleta hiyo system, hapana. Ni kanisa kwa ujumla, viongozi waliokuwepo pale, pastors waliokuwepo pale walifanya hivyo vitu.
Okay.
Na mabadiliko haya yameanza kipindi ambacho tulikuwa na pastor mmoja anaitwa Pastor Magendo, na kulitokea mtafaruku mkubwa sana. Unajua kubadili system, wenyewe unafahamu ni ngoma. Na
Okay. Wanasema mwanzo mgumu.
ilikuwa ni patashika pale, maana bado watu wengi walitamani waimbe hivi, lakini naomba jamani, na kumbuka hapo zilikuwepo CD nyingi zilikuwa zimepita, zinahitaji zichukuliwe zianze kutoa video zote.
Okay.
Mzee pastor akasema chini, kama mtaenda kuzipiga shoka sawa, kama mtaona mgawe kwa watu sawa, lakini hizi hapana.
Stop.
Ilikuwa ni shida, na hapo kundi
Okay.
lilimeguka. Unajua mabadiliko ni issue. Kundi limeguka kabisa, kabaki wachache wafia dini wachache ambao sasa hao tukatembea nao sasa, tukatembea nao na muda mfupi tu kwa ikakua kubwa, ikawa sasa hivi tuna range watu zaidi ya 70 tuko pale.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sasa hivi uimbaji wenu ni kama kirumba hivi?
Sio kama Kirumba, tuna tuseme staili ni uimbaji kama zingine zinavyoimba.
Aha. Mnatumia note au hamtumii note?
Tuna mix.
Mna mix, mna mix.
Kuna zipo za northern na zingine za kama historia fulani, mtana kama shairi, lakini tuna katika ule upigaji wa mziki tunaye kijana mzuri anajitahidi kupiga vizuri, kijana wa pastor, zile ndo tumeziondoa.
Okay. Okay, okay. Okay. Kwa zile ile midundo midundo mmeondoa.
Kwa hiyo tunacheza na vocal na ukizisikiliza utaona kweli vocal zimeshiba, hutapata kero, yaani utasikiza ujumbe.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumelenga, tunachokilenga ni kwamba msikizaji anayetazama, anayesikia asikie ujumbe, na mziki uwepo kwa ajili ya kwa company tu ya kusaidia kutengeneza mandhari ya uimbaji ukae vizuri mule ndani. Na sisi tumelenga kwenye vocal tu. Kwa hiyo tunaimba tu kama watu wengine, lakini sana sisi uimbaji wetu umelenga kwenye vocal, watu wasikie ujumbe, basi wamtukuze Bwana.
Okay. Katoro Central anakuambia wao wamelenga kwenye vocal, yani usikie ujumbe wa maneno kwa uzuri wa sauti na umsikie na ufahamu Kristo wanayemuimba.
Yeah.
Wao ndivyo ambavyo anakuambia. Hebu kwa nini tusiwasikilize ili tusikie ya kwamba kile akisemacho mwalimu, mtunzi, katibu, mwanakwaya na mwimbaji wa kwaya ya Katoro
Yeah.
Bulia anachotuambia ya kwamba wao Wamejikita tu kwenye voko. Hebu tukapate hiyo voko kuisikiliza na kuitazama kwa uzuri. Baadaye tutarejea hapa. Tuna mengi ya kuendelea kufahamu kutoka kwa waimbaji na wageni wetu wa siku hii ya leo. Karibu.
Mungu kanena naye Musa kumwambia, andaa birika la kunawia, na watakapokuwa wakinawa mikono Haruni na wanawe wasije kufa wakiingia hekaluni. Hayo maji birikani yalikuwa ni maji ya utakaso, waliponawa mikono yao walitakaswa, wakaingia hekaluni kumwabudu Bwana. Hayo maji birikani yalikuwa ni maji ya utakaso, waliponawa mikono yao walitakaswa, wakaingia hekaluni kumwabudu Bwana. Njooni birikani tuoshe maovu yetu na Yesu Mwokozi, ili tuingiapo na tutokapo tuwe tumetakasika. Leta moyo wako mpendwa, leta kwake Yesu utabadilishwa. Birika la kusafisha dhambi, tuwe watakatifu, birika letu ni Yesu. Njooni birikani tuoshe maovu yetu na Yesu Mwokozi, ili tuingiapo na tutokapo tuwe tumetakasika. Leta moyo wako mpendwa, leta kwake Yesu utabadilishwa. Birika la kusafisha dhambi, tuwe watakatifu, birika letu ni Yesu.
Na yule mgonjwa
Mgonjwa pale birikani aliyekuwa ameugua hawezi, akamwambia mgonjwa yule, jitwike godoro lako uende.
yule aliyekuwa, Yesu alipofika, wewe jitwike, nasema kamwe
Kamwe hakuna awezaye kusafisha dhambi zetu isipokuwa ni Yesu.
hakuna, Yesu ndiye atakasaye.
Nawe ndugu yangu, njoo twende birikani tukasafishe dhambi zetu.
Anasema kamwe
Kamwe hakuna awezaye kusafisha dhambi zetu isipokuwa ni Yesu.
hakuna, Yesu ndiye atakasaye.
Nawe ndugu yangu, njoo twende birikani tukasafishe dhambi zetu, ili tupate utakaso wa dhambi zetu, kisha tufae kuingia katika ufalme wa Mungu wetu ule aliotuandalia, maana uchafu ule hautakuwako, ili tupate utakaso wa dhambi zetu, kisha tufae kuingia katika ufalme wa Mungu wetu ule aliotuandalia, maana uchafu ule hautakuwako.
Twende.
Njooni birikani tuoshe maovu yetu na Yesu Mwokozi, ili tuingiapo na tutokapo tuwe tumetakasika. Leta moyo wako mpendwa, leta kwake Yesu utabadilishwa. Birika la kusafisha dhambi, tuwe watakatifu, birika letu ni Yesu. Njooni birikani tuoshe maovu yetu na Yesu Mwokozi, ili tuingiapo na tutokapo tuwe tumetakasika. Leta moyo wako mpendwa, leta kwake Yesu utabadilishwa. Birika la kusafisha dhambi, tuwe watakatifu, birika letu ni Yesu. Njooni birikani, birika letu
Pata kusikiliza wimbo huu, naamini ya kwamba umetambua kwa uzuri kile ambacho Mwalimu Mbuli hapa amekisema. Umewasikiliza kwa uzuri kabisa. Na kwa wewe ambao umekuwa ukitazama, naamini ya kwamba umewatazama hao uliowatazama hivi sasa punde tu hapa kwa wimbo mzuri huu, ndio wageni katika kipindi hiki.
Yeah.
Napoizungumzia kwaya ya Katoro, hao ndio wageni wangu kwa siku ya leo, wakiwa wamemtwisha jukumu kubwa sana la kuwakilisha Mwalimu Mbuli hapa ambaye niko naye ndani ya studio hizi.
Yeah.
Kwaya ya Katoro kwa hiyo ina album ngapi? Kama unaona sasa kama mmeanza tangu 90 na ngapi huko na ngapi, lakini hebu mna matoleo mangapi mpaka sasa ya audio na video?
Yeah. Kwa zile audio za nyuma zilikuwepo takribani audio 6, matoleo 6 ambazo zilikuwa za nyuma.
Ndio. Okay. Hizo za huko.
Kwa hiyo unaona jinsi gani walikuwa wamejitahidi pamoja na analog walikuwa nazo, si walikuwa wanatumia zile cassette zile.
Sawa sawa sawa. Wanasema zama za giza.
Ikifika mwisho wanazuri. Yeah, okay.
Au nimesema mimi?
Hapana. Kwa hizo zilikuwepo.
Okay.
Na baada ya hapo sasa tukawa tumezi slip away, tukazigawa tu kwa watu. Kwa hiyo nadhani kuna wengine bado wanazo nyumbani wanasikiliza, lakini tulivyoanza huu mfumo mpya na mfumo mpya kwa audio tunazo 3, lakini video tunazo 2.
Okay.
Hivi karibuni tumezindua video mpya mpya kabisa, bado iko kwenye karatasi.
Wacha.
Hatari.
Na kweli nimeona ni yenyewe.
Yeah, yani hii na hii kwa inaenda, tumeipatia jina, inaitwa Kuhani Mkuu.
Okay.
Kuhani Mkuu. Kuhani Mkuu ni wimbo ambao ni tulikuwa siku moja tuko nyumbani na rafiki yangu mwalimu mwenzangu Baraka Buse, tumekaa naye tukasema, akaniambia nahisi kuna sauti inanijia ya wimbo mzuri. Nikamwambia sauti inakujia, tulikuwa tunakula, nikamwambia mtuweke. Unajua watu mkipatana ni raha sana. Hebu akaipiga akaipiga pale, akasema sasa inaweza ikakupotea. Tukastopisha kula, tukaanza kutunga wimbo hapo on the spot. Tukatunga huo wimbo wa Kuhani Mkuu, kuhani ambao tukielezea namna gani ambavyo wanadamu wanahangaika sana katika mazingira ya kawaida. Binadamu si wanahangaika, na wengi wanahangaika kutafuta maombezi. Mtu anaweza akalipia nauli kutoka hapa anaenda Nairobi
Ndio.
kuombewa. Mtu anaweza akatoka hapa Dar es Salaam, amesikia fulani yuko fulani, anasikia anaombea,
Katoro huko.
wanapona, anapanda nauli afika anaombewa. Na tumegundua dunia yote kumekuwa na matatizo mengi, na hasa katika mfumo huu wa kiumizimu, spiritualism, kumekuwepo na udanganyifu mwingi sana wa mambo ya maombezi. Sisi tukaona tuje na hiyo, tukasema watu wanahangaika kutafuta maombezi na msamaha. Mtu anaenda kwa mtu, naomba uniombee nisamehewe, naombe. Sasa tukasema hapana, ngoja tuelekeze jamii imuone Kristo kwamba yeye yupo anayetuombea kwa Baba, huyo tu ambaye ndiye kuhani mkuu, yupo katika patakatifu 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 mbinguni.
Naam.
Acha kwenda njia panda. Na hapo hivi vitu vipo. Unajua nyinyi hapo mko mjini hamuoni vitu.
Atu.
Kule vijijini njia panda hizi four ways, eh? Nakuta mchana kweupe kabisa mtu yuko pale. Kavua kabisa na anaomba. Kisa alienda labda kwa mganga akamwambia bana wewe ili usamehewe na babako, labda kwa mfano labda mzazi alifariki, walikuwa wamekosana naye. Sasa anajiuliza atawezaje kupata msamaha?
Yeah.
Na amefariki hajasamehewa. Kama hiyo kazi ndogo, nenda kamuombe mizimu wa babu yako, kauombe pale njia panda. Kakuta mtu yuko pale. Sasa hizo njia panda sisi tunasema hapana. Yupo kuhani mkuu anaweza kukusamehe.
Yuko kuhani mkuu. Amina.
Hivi
Yeah.
mfumo wenu wa utunzi wa nyimbo ukoje?
Yeah. Yeah.
Ni nyie walimu wenyewe ndio ambao mnatumika kwa ajili ya kutengeneza matoleo mbalimbali na tungo zenu hizi, ama huwa pia mnaweza mkachukua kutoka kwa watu wengine, ama mkoje Katoro pale?
Sisi kwa kweli na Katoro pale bana, hilo ndo ajabu la kwetu.
Tujue angalau. Lipi hilo?
Hilo ndo ajabu kubwa. Yaani watu wanaotunga
Jamani, kuna surprise hapa tunataka kupewa kutoka Katoro. Kaeni tayari kabisa. Mwalimu Buli anataka kutupa surprise nyingine kutoka Katoro. Tumeendelea kujua Katoro ni mji wa kibiashara na mambo mengine mazuri yaliyoko pale Katoro, lakini Katoro karibu.
Asante sana. Kwa kweli ajabu tulionalo ni hilo kwamba sisi tunajua hata hao wanaotunga vizuri nyimbo nao walianza.
Naam.
Kwa sisi tunachokifanya sisi ni kuwaaminisha vijana wetu pale kwamba yes you can. Waweza ukatunga wimbo mzuri kama wa fulani, unaweza ukafanya kazi nzuri kama fulani.
Naam.
Na hapo nyuma niliwakuta wana bana kama hivi ili tuweze kutoka inabidi bana pengine hata tuchukue watu kutoka sehemu mbalimbali. Sema hapana. Sasa hivi kwanza tukomae sisi wenyewe. Hayo tutayafanya baadaye pengine ikiwa lazimika. Lakini sasa komae ninyi vijana mnaweza. Kuna vijana wadogo pale wanatunga vizuri sana. Tena uwezo kamili. Kama siku utakuja kule wanatunga vizuri. Watunzi tuko pale mpaka mabinti wako pale. Kwa hizo nyimbo zimetunga pale pale. Hakuna wimbo ambao tumeutoa kutoka sehemu fulani, hapana. Ni hapo hapo. Na yani inaishia pale pale. Ila system tulionayo ni kwamba mtu anapotunga wimbo anaupeleka kwanza kwa viongozi, wanaangalia fundisho. Fundisho je, limekaa vizuri?
Okay.
Maana nyimbo tunazozitunga tunategemea zikabariki mataifa.
Naam, naam.
Yani sisi tunatamani tuwe global choir. Sawa. Kwa unapotunga umemixi ujumbe, wanaona hawa watu bado.
Okay.
Kwa viongozi inapita kwa pastor, pastor naangalia nimekaa vizuri, kama anaweza akamshirikisha mzee wa kanisa naangalia, wanashauri. Kwa mfano kijana mmoja alitunga wimbo mmoja huko katika hii album unaitwa Millennia. Alitunga tu akiwa na yani hata hajui anaelekea wapi.
Akiwa na maoni yake na mtazamo wake yeye milenia ilivyo.
Maoni yake tu anatamani asimulie millennium ilivyo, zile miaka 1000 itakuwaje, wazo analo, anashindwa aliwekeje. Nikamwambia kabla hujaleta kwetu walio, ipeleke kwa wazee wakupatie wazo, wakuwekee maandiko. Akapeleka kweli. Alivyopeleka pale, yupo mzee moja najua atakuwa ananisikiliza hapa, mzee Abdu, akakaa naye akamwambia, bana, hapa weka hivi, andiko linasema hivi, fanye hivi. Akampatia, akaa vizuri. Hapa akaileta kwetu sisi walimu, tukaupanga, tukanyosha, tukatoa vitu ambavyo havitakii, tukaweka, ukasimama vizuri. Na leo uko kwenye albamu inaitwa Millennium Mpya. Watauona katika albamu hii ya Kuhani Mkuu. Ni wimbo mzuri sana.
Haya ni miongoni mwa mambo mazuri yanayopatikana katika kwaya ya Katoro.
Yeah.
Kwa kweli nami pia nimebarikiwa.
Yeah.
Yaani hapa niko tu, lakini naamini kwamba unaniona kwa jinsi ambavyo napata mambo makubwa kutoka kwa watu wa Katoro.
I mean, yeah.
Yaani nitamani wangekuwepo wote hapa niweze tunapoambiwa kwamba mtunzi tumuone kabisa live hapa. Siku nikifika Katoro basi inabidi tuwaone na hao watunzi.
Yeah. Yeah, ni kweli, yeah.
Kwani kwaya ina waimbaji wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa mwaka huu tunao sasa waimbaji 55.
Okay.
Lakini mpaka sasa hivi maombi ambayo yako pending, watu wanatamani kabla ya makambi wamwimbie Bwana ni zaidi ya 20. Kwa hiyo ni zaidi ya 20.
55.
Kwa hiyo wale watu kama baraza itaridhia wamwimbie Bwana kuja kufikia makambi, tutakuwa zaidi ya watu 70.
Okay.
Kwa hiyo sisi ukitualika, ukisema bana njoni, tegemea ni timu na kuacha watu wanimbinde pale. Lakini pia kwa sababu makambi wengi wanatualika, Huwa wanaleta zile idadi zao, na msimu ndo huu wanasema tunahitaji watu 30, tuna ni kweli, na sisi tuna limit kulingana na vitu na ni zetu, kategori zetu.
Na msimu ndo huu nao wenyewe huu.
Yule ambaye alikuwa hayupo muda mrefu, yule anakuwa fanya mzembe mzembe, yule ambaye ni askari lakini ni mzembe, tunamwacha pale. Wapo ambao kwa kweli huwa wakosi. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na kwa yetu ni kubwa, ni kubwa. Ni kwa habari ya idadi ni watu wengi. Na tunaendelea hivyo. Bwana anatubariki pale tulipo, na tunamwomba tuendelee kutuzidisha baraka zake. Tunatamani siku moja tubariki mataifa makubwa, hata ya watu weupe hawa tubariki, kwa sababu wote tumepewa kuwabariki. Najua unapokuwa unaimba, wewe ni mheshimiwa katika Bwana. Maana una watu siku hizi nikwambie Prince, wanatamani kwaya zinazoimba vizuri. Na unajua ni kipindi cha tunasema ni kipindi ni msimu wa viwango.
Naam.
Yaani ndio maana unaona kwaya nyingi zinafukuzana katika viwango. Kwa hiyo na sio hivyo viwango ndivyo tunaleta sasa pale tunapata tofauti. Kwa bana hawa bana wanaweza wakatubariki vizuri, hawa bana wanaweza wakafanya vizuri, hawa wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu ya viwango vyao.
Okay. Naam.
Kwaya zote ni zinaimba vizuri, zote duniani, hata wanaonisikiza wote wanaimba vizuri, ila tunatofautiana viwango.
Okay. Viwango. Hebu twende tukatazame kiwango kingine cha wimbo kutoka kwa waimbaji wangu wageni katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Kwa wewe unayenitazama hivi sasa, lakini pia kwa wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa, kumbuka kwamba niko na kwaya Katoro Central hapa katika kipindi cha Lulu za Injili kwa sasa. Tukausikilize na kuutazama wimbo usemao Kuhani.
Yeah.
Mimi naona umenibariki, na wewe pia naamini ya kwamba utaweza kukubariki.
Amen.
Hiki ni kipindi cha Lulu za Injili.
Amen.
Mimi ni Prince Emmanuel.
Wanadamu tunahangaika sana kutafuta msamaha wa dhambi kwa mizimu vichakani na njia panda, baharini hata kuzimu. Wengine wanakwenda kwake shetani, hata kwa viongozi wa dini. Wanatafuta msamaha, wasamehewe. Wanatafuta msamaha, wasamehewe. Elewa, yupo Yesu atuombea kwenye chumba cha rehema, patakatifu, patakatifu, patakatifu mno. Mkuu anatuombea ili dhambi tupate msamaha. Yesu anatuombea kwa Baba, usidanganyike mpendwa, yupo Yesu, hakuna mwingine. Mpe Yesu dhambi zako nawe utasamehewa. Elewa, yupo Yesu atuombea kwenye chumba cha rehema, patakatifu, patakatifu, patakatifu mno. Mkuu anatuombea ili dhambi tupate msamaha. Yesu anatuombea kwa Baba, usidanganyike mpendwa, yupo Yesu, hakuna mwingine. Mpe Yesu dhambi zako nawe utasamehewa. Twapaswa kuomba kwa jina la Yesu, kwa imani tutapata msamaha. Yesu yupo kwa ajili yetu wa dhambi, msamaha tutapata. Dhambi zetu zote tuungame kwake, Yesu kuhani mkuu mbinguni. Kwa imani tutapata msamaha tulizotenda. Kwa imani tutapata Ombea kwenye chumba cha rehema, patakatifu, patakatifu, patakatifu mno. Mkuu anatuombea ili dhambi tupate msamaha. Yesu anatuombea kwa Baba, usidanganyike mpendwa, yupo Yesu, hakuna mwingine. Mpe Yesu dhambi zako nawe utasamehewa. Elewa, yupo Yesu atuombea kwenye chumba cha rehema, patakatifu, patakatifu, patakatifu mno. Mkuu anatuombea ili dhambi tupate msamaha. Yesu anatuombea kwa Baba, usidanganyike mpendwa, yupo Yesu, hakuna mwingine. Mpe Yesu dhambi zako nawe utasamehewa.
Wimbo mzuri huu ambao umetoka kutazama na kusikiliza ni moja ya nyimbo ambazo Mwalimu Buli hapa amesema ya kwamba umetungwa na kijana moja ya wanakwaya. Jinsi ambavyo inavyoonyesha kwaya ya Katoro, wao wana hazina ya kutosha kweli kweli, na naamini ya kwamba pia sio wachoyo. Kwa hiyo hata kwaya zingine mkihitaji mnaweza mkajifunza kutoka kwao, wao wamewezaje kuweza kuhakikisha ya kwamba kwaya ina uwezo wa kilichomo ndani kufanyika, au si ndivyo?
Yeah. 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 Ni kweli, ni kweli kabisa.
Au Katoro mkiombwa hivi sasa, bwana jamani, hebu tuambieni nyie mmefanyaje? Mnaweza mkakataa kwamba haya ni mambo yetu ya ndani haya.
Hapana. Hapana. Yaani neno la Bwana unalitoa popote pale. Popote pale sisi tunafika kama hivi tunavyoongea. Mwalimu mwenzetu Baraka Buse hayupo tena pale. Yuko sehemu fulani anasaidia watu, unaona, anasaidia, anafanya kazi vizuri. Na ndicho tulikuwa tunasema kwa mfano yeye ni mzoefu siku nyingi, lakini hata kuna wengine wako pale, yupo Mwalimu Dani, yupo Mwalimu Alex, yupo Madam Joy. Hao ni walimu ambao tunasaidiana nao. Yupo Regelera ametunga wimbo huo wa Melenia. Kwa hiyo ni watu wanatunga vizuri wote wale. Na naona tunasaidiana hivyo, na tuna kamati ya mziki ambayo tunachokiangalia sana sisi kwenye kamati yetu ni kuangalia mafundisho.
Okay. Okay.
Mafundisho ambayo sasa hivi tunatamani tuwafundishe watu wetu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hicho ndio tunaangalia, tusitoke nje ya mafundisho ya Biblia, lakini pia tukisitoke katika upigaji mzuri ambao at least hatuwezi tukafanya vizuri kama malaika wa mbinguni, hatuwezi.
Aha. Aha.
Lakini at least tufikie viwango ambavyo havina maswali sana.
Tayari umetuambia ya kwamba na tumeona toleo jipya la tatu la video.
Yeah. Yeah.
Kwanza niwapongeze, video nzuri.
Asante. Asante sana.
Yaani haya ndio maboresho na tunasema maendeleo tunayoyatamani kuendelea kuyaona kwa kwaya zetu za kanisa zikiwa, yani wanasema je, kizuri kinaweza kutoka wapi?
Yeah. Yeah, kwa kweli.
Sasa naona Katoro mmeonesha ya kwamba ingawa wengine wanaweza wakasema wako wapi, wako wapi Geita huko, lakini huko, lakini kizuri kinaweza kikatoka Katoro.
Kajificheni huko. Kinaweza kikatoka pia kule.
Na kwa kweli kavideo kazuri sana.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Hongereni kwa kuwa na.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Tutaraji nini kutoka kwenu wana Katoro, baada ya kwamba tayari tumeona mmefanya uzinduzi juzi juzi hapa, mmetupatia toleo jipya? Nini tena tutaraji kutoka kwenu? Mwaka ndo huu uko katikati unaelekea hivyo. Sasa kuna yapi ambayo tunatamani wale wadau tuna ambao tumekuwa tukiifuatilia Katoro.
Yeah.
Inawezekana kuna ambao sasa hivi ndo wamesema na sisi tutaamua kuifuatilia baada ya kuitazama kupitia Lulu za Injili.
Nashukuru sana na mtangazaji wangu. Mr. Prince, kuna mambo makubwa sana yanakuja Katoro. Hapa kati tulikaa kimya kwa muda mrefu sana kwa sababu tulikuwa bado tunamalizia ujenzi wa kanisa. Kanisa letu Limetugharimu kwa muda mrefu kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo tuliona vitu vingine tusitishe kidogo. Tukaona kwamba unajua sio vizuri kupendeza
Mm.
nje huko, na wakati maradhi yako ni yanaleta maswali.
Ah, kabisa.
Unapiga suti huko mtaani huko vizuri kabisa, safi kabisa, mtu akipiga hodi kwako da utamani kujificha.
Mm.
Tukasema hatuwezi tukawa tunatoa vitu vizuri, kwaya nzuri, watu waimbaji safi, alafu mtu akija kusali kanisani anakuta anaona hawa watu vipi, wana akili kweli hawa?
Mm. Mm, mm, mm.
Tukasema sasa tunahamishia akili zetu hapa kwanza. Kweli tumefanya mambo vizuri na tumejenga kanisa zuri kwa kweli.
Mhm. Okay.
Ni zuri sasa. Yaani unajua kizuri kama ni cha kwako unakisifia tu bwana, unajua. Unakisifia tu
Sawa sawa.
kwa kiwango chetu kule.
Eh.
Ah, this is the best of course. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, at least hatujamaliza, lakini tumefika katika level ambayo sasa tunaanza kuabudia humo ndani na tunaendelea vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapa afadhali tunasema sasa tunaanza kupiga vitu vingine.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo ndio maana tukaamua kuzindua hii kwanza. Tulivyozindua hivi tunavyoongea mwezi wa 10 na mwezi wa 9 tunaingia video nyingine.
Mm.
Unaona mwendo kasi tulionao sasa hivi.
Asi mmezindua juzi tu hapa.
Hii tumezindua juzi tu hii. Hii tayari ambayo tunaongea hivi kwa ni mkuu imetoka hivi tunaiachia.
Sawa.
Mwezi wa 9 tunaingia Kizigoni tena. Mwezi wa 11 uzinduzi mwingine wangapi?
Wa pili. Maana hii si albamu ya tatu.
Hata hii albamu ya pili kwa video, audio ni ya tatu.
Okay. Okay.
Ya pili.
Sawa, okay. Kwa video ni albamu ya pili. Kwa hiyo sasa itakuwa albamu ya tatu.
Kwa ya tatu. Tunatamani mwezi wa 11 tunaagana na watu eza wa 11 au 12 pale.
Mm.
Wakati tunaagana na watu heri ya mwaka mpya nini, watu wanapata nakala zetu huko mtaani. Tunataka sasa tuipige kazi. Yaani Katoro tunataka tupige kazi, si mchezo yani. Na wakati huo namba 4 tunataka mwezi wa 6 wa 7 pale tupige nyingine. Yaani ndio speed ambayo tunataka tuende nayo, supersonic speed.
Mhm.
Maana tumeona sasa hakuna muda wa kucheza, hamna muda wa kulala.
Kwamba
Sisi tumeamua kumwimbia Bwana, wala sio kumchezea. Tumeamua kutoa mali zetu, muda wetu, nguvu zetu kumwimbia Bwana. Nothing ambayo tunaweza kufanya hapa duniani.
Mm.
Kama karama ipo, watu wana uwezo, nia wanayo, kwani wasimwimbie Bwana?
Amen. Amen. Mm.
Kwa sisi tumeamua kupiga mziki. Piga mziki popote pale, na tuna malengo mengi. Lengo letu ni kubariki East Africa and Central wote, lakini pia Mungu akipenda hata tufike kwingine kule tuwabariki pia na wao.
Mhm. Amen.
Hao ndio malengo yetu. Lakini kwanza hapa nyumbani tubariki watu kwa nyimbo zetu, lakini pia kwa kumtumikia Mungu kwa kichwa na heshima.
Mhm.
Watu wamuone Bwana kwa Baba, na hakika kwa kweli katika Katoro Mungu yupo pia.
Amina.
Naona, najua tuko pembeni sana kule. Unajua hata mtu kuja kule lazima ujitoe ufahamu kwanza.
Mhm. Mm.
Lakini tunatamani pia ulimwengu ujue ya there's something in Katoro.
Ah, yeah. Kule kwetu wanasema bandika bandua, yani maana haiwezekani mwezi wa 5 mzindue, mwezi wa 11 tena mfanye jambo jingine.
Yeah. Yaani nikwambie Mr. Prince. Ya ndugu yangu Prince, vijana unajua kuna vijana wako pale.
Mm.
Mimi naona kwa kweli Mungu amebariki. Kama rafiki yangu ananiona hapa, kijana ambaye namuona anakuja vizuri katika utunzi na hata katika mambo ya muziki, atakuwa ananiona hapa Mr.
Mm.
Alex.
Mm.
Bwana akubariki sana. Na kila tunapokutana naye anaambia mwalimu, nina kipya hapa, nina kiongi kipya hapa.
Mm.
Na mimi unataka kukichusha lini sasa? Mimi nakuangalia tu wewe lini? Tuliza, wewe tunza tu. Kwa hiyo yani vijana wana hamu ya kumtumikia Mungu na sisi tunasema karibuni.
Mwalimu Bulia, unaonekana ni kana kwamba ni kati ya wale walimu ambao tunasema mmeshinda wivu.
Yes.
Maana unajua nikisikiliza kwa makini ni kama ni mtu ambaye unatoa nafasi sana kwa walio chini yako kuonyesha walicho nacho.
Yeah, yani sana. Tena mimi katika albamu hii yote wimbo wangu mmoja tu uko mule unaitwa Nani Awezaye Kujua. Huo tu. Nyingine zote mwambie jamani, wekeni vitu.
Nani awezaye kujua? Ni kana kwamba mimi pia ninatamani kujua ni nani huyo awezaye kujua.
Yeah.
Na wewe inawezekana ukawa unatamani kujua ni nani awezaye kujua, na wote hatujui siku ya kuja kwake Bwana.
Siku ya kuja Bwana.
Hebu twende tukabarikiwe na huu wimbo. Tutarejea hapa kuendelea kufahamu mengi kutoka kwa wageni wangu, ingawa muda wangu nao ndo hivyo na nitupa mkono.
Yeah.
Kulikuwa na wana wawili kwenye nyumba moja, mmoja akaomba urithi wake, akaenda nchi za mbali, akatapanya mali zote. Zilipokwisha akatamani nyumbani. Akaenda nchi za mbali, akatapanya mali zote. Zilipokwisha akatamani nyumbani. Kulikuwa na wana wawili kwenye nyumba moja, mmoja akaomba urithi wake, akaenda nchi za mbali, akatapanya mali zote. Zilipokwisha akatamani nyumbani. Akaenda nchi za mbali, akatapanya mali zote. Zilipokwisha akatamani nyumbani. Akadhamiria moyoni mwake, ninarudi nyumbani, nyumbani wanakula tena wanasaza. Kwa nini mimi niteseke na shida hizi? Ninarudi nyumbani. Akadhamiria moyoni mwake, ninarudi nyumbani, nyumbani wanakula tena wanasaza. Kwa nini mimi niteseke na shida hizi? Ninarudi nyumbani. Alipofika kwa babaye kanyong'onyea, baba akamkumbatia kwa furaha. Kijana kaomba msamaha, kasamehewa, akaishi maisha ya raha. Alipofika kwa babaye kanyong'onyea, baba akamkumbatia kwa furaha. Kijana kaomba msamaha, kasamehewa, akaishi maisha ya raha. Mfano huu ni kwetu sote tunapocheza na dhambi. Dunia inapita na mambo yake, tujali wokovu wetu. Tukichezea wokovu wetu, hakika tutaangamia. Baada ya maisha ya dhambi, ndugu, Yesu atatufanya upya. Alipofika kwa babaye kanyong'onyea, baba akamkumbatia kwa furaha. Kijana kaomba msamaha, kasamehewa, akaishi maisha ya raha. Alipofika kwa babaye kanyong'onyea, baba akamkumbatia kwa furaha. Kijana kaomba msamaha, kasamehewa, akaishi maisha ya raha. Alipofika kwa babaye kanyong'onyea, baba akamkumbatia kwa furaha. Kijana kaomba msamaha, kasamehewa, akaishi maisha ya raha.
Kama kwaya, huduma yetu tumehudumu sehemu mbalimbali. Tumehudumu katika mahubiri, hata mahubiri yaliyopita haya. Ni kwaya yetu ni ya kiinjilisti. Tumeenda, tulikuwa kijijini kabisa kipindi hiki. Wakati mzee wetu anahubiri usiku, sisi mchana ile tunaalika watu, tunawaleta kwenye mkutano, tunagonga neno pale mpaka saa 12.
Tulikuwa kwenye kijiji kimoja kinaitwa Konani ya maarufu Iboza Magigo kijijini. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tuna ni pembeni kidogo mwa Katoro.
Okay.
Kwa hiyo ni kadri unavyoona hivyo, kama unavyoona ni wanakwenda mahali popote pale. Kwa hiyo kama mtu, kanisa au jamii fulani inahitaji kwaya kwa ajili ya kazi ya Mungu, tuko tayari.
Ndio. Okay.
Mahali popote pale, kijijini, mjini, senta, popote pale. Maana sisi tumetumwa kupeleka ujumbe. Na ni kweli tunao ujumbe wa malaika watatu tunao. Sisi tunautoa kwa njia ya sauti.
Okay. Sawa, muda wangu unanitupa mkono mwalimu, lakini ninatamani sasa kufahamu ili kazi zenu ambazo tayari mmekwisha kuzitoa, zile audio na video zinapatikana wapi na vipi?
Yeah. Yeah. Sisi. Aha.
Hilo ni swali langu la kwanza.
Sawa.
La pili, endapo tukihitaji sasa kuwapata kwaya ya Katoro, ni namna gani ambavyo tunaweza kuwapata kwa uzuri?
Sisi kazi yetu, kwa mfano kazi ya kwanza ile tayari iko, tuliweka kwenye YouTube.
Mna YouTube channel yenu?
Tayari tunayo YouTube channel.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi pia hii hapa bado hatuja upload, tuliona tusubiri kwanza baada ya kumaliza vitu kama hivi, then sasa hivi tunaenda kuiweka kwenye mtandao.
Shukrani zirejee tena kwako wewe rafiki ambaye kiukweli umekuwa na wakati mzuri sana tangu tulipoanza kipindi hiki kuweza kunisikiliza kupitia Morning Star Radio.
Asante sana.
Naam, kwa wewe ambaye umekuwa ukinitazama kupitia Hope Channel Tanzania. Mimi ndiye yule yule Uncle Prince, Prince Emmanuel. Sina la ziada.